Wale yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia pumzi, sasa hivi tuko hapa tunaongea. Lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya benchi langu la ufundi, sisi wote tuungane na Watanzania wengine kutoa pole kwa maafa yaliyotokea Kariakoo. Tuwape pole waliofiwa, tuwape pole wale waliopata majeraha, tuwaombee Mwenyezi Mungu awajalie wapone haraka ili waweze kuendelea na majukumu yao ya kifamilia na kitaifa. Lakini pongezi kwa serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa jinsi ambavyo anasimamia michezo na kutoa hamasa. Uongozi wake umekuwa ni chachu kwa kushirikiana na TFF na wizara zake, serikali kwa ujumla. Tanzania tunafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo lazima tuwape maua yao. Nije kwenye swali lako. Umesema mara kadhaa tumekuwa hatuna matokeo mazuri. Ya mimi mpaka sasa hivi kutokana na malengo tulikuwa tumejiwekea katika timu yetu, tunafahamu katika mchezo huwa kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kutoa sare na kufungwa. Michezo tuliopoteza na tulioshinda mingi tulimshinda pamoja na kutoa sare. Ndio maana tuko katika nafasi ya 5. Katika malengo yetu bado tuko katika sehemu ambayo tulikuwa tunakusudia kuwepo. Na kuhusu kupoteza na matokeo yaliyotokea hapa mara mwisho kuwa sio mazuri, ndio kama nilivyosema kuna matokeo aina tatu. Makosa yamefanyika kiwanjani, kazi yetu walimu kila siku kuboresha yale mazuri na kufanyia kazi yenye mapungufu. Mchezo unaofuata ilikuwa tucheze na Yanga, umekuwa postponed, tutaanza na kucheza na JKT tarehe 29. Tunawafuatilia JKT jinsi walivyo. Tumejipanga zile weaknesses zetu tulizonazo katika michezo iliyopita zikatokea, tuendelee kuzifanyia kazi ili tuwe bora. Na basi tunapopata matokeo ya ushindi tuweze kurudisha faraja ile tulikuwa tumezoea. Kwa hiyo tuko vizuri katika mazoezi. Kama ukifuatilia awali timu yetu wakati tunaanza ligi, ni timu ambayo kidogo tulikuwa tuna changamoto ya baadhi ya vibali vya wachezaji. Lakini ukirudi ukitufuatilia, kama unaweza kutafuta mechi zetu za kirafiki wakati tunajiandaa, kuna wachezaji ambao walikuwa tayari tumeshawaandaa kucheza position hiyo ya defense. Na tulifanya vizuri. Hata ukiangalia mechi yetu na Gor Mahia, tulicheza mechi ya kirafiki na Dodoma Jiji, tukacheza na Namungo, utaona timu yetu ilikuwa iko vipi. Lakini baada ya kuwa tunaanza na kukosa baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tumeshaweka katika first 11, ilibidi sasa tuanze kujitafuta. Kwa hiyo hiyo weakness tumeendelea kupambana walimu mpaka hapa tulipo. Alhamdulillah, sisi tunashukuru. Tutaendelea kupambana mpaka tuone dirisha dogo tunafanya maboresho. Wale ambao wana vibali wapo katika timu kama kawaida wataingia, nadhani muunganiko wao utakuja ili janga la kufungwa fungwa litakwenda kupungua. Tunashukuru majeruhi wengi wameshaanza mazoezi madogo madogo kiafya, daktari anawaangalia na sisi tunapa mazoezi madogo madogo. Pengine inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wataanza kuingia katika mchezo wa JKT, lakini kuna wengine ambao tutawakosa. Lakini ari ya wachezaji wengine waliosalia kama jinsi unavyowaona hapa, wana ari. Walikwenda mapumziko nyumbani, wamerudi na akili fresh, stress zimepungua na lile jinamizi lilikuwa linawakabili wote. Tulipata uchungu baada ya kufungua na kupoteza, sometimes kupata sare. Kwa hiyo sasa hivi tushaweka kisaikolojia vizuri, wana confidence ya kushindana kupata matokeo, haina shida katika sehemu hiyo sasa hivi. President wetu ndugu Japhet Makau, kwa yeye jinsi alivyoamua kuniamini mimi. Ni kweli kama unavyosema uzoefu ninao, lakini nilikuwa nipo kwenye timu ambayo niko second coach, sometimes nilikuwa niko mpaka timu ya under 20, lakini Fountain Gate mimi ni mwanzilishi, nilikuwepo, tunafahamiana. Kwa hiyo alipoona narudi, alipoamua kunirudisha, nilikubali kurudi na niliangalia ligi na nikamwahidi kwamba kwa jinsi ninavyoiona ligi na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa experience nilionayo, taaluma nilionayo, naweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo aliniamini na mimi nikajiamini, na wenzangu nilionao katika benchi nikawaaminisha tunaweza. Tukapanga programu zetu kwa kuziangalia timu zilizopo kwenye ligi. Alhamdulillah, nashukuru na wachezaji wametuelewa, kwa sababu ukiangalia katika usajili uliopita wachezaji tuliokuwa nao hawazidi 6, na tulikuwa tukitumia wachezaji kiwanjani hawazidi 3, lakini hawa wachezaji waliopo tumeweza kuwajoin pamoja, na mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye ligi tumeleta ushindani. Ni jambo la kushukuru. Nachoomba bosi wetu aendelee kutuamini, watutekelezee yale ambayo sisi tunaomba, ili na sisi tuweze kuwatekelezea wachezaji mahitaji yao. Na naomba wachezaji wangu waendelee kuwa na mshikamano, upendo, umoja wetu ndio uliotusaidia mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo tukiendelea Na hayo yote ambayo tuliyaweka katika msingi wetu.